Mke alimtumia meseji mume wake ya kumwomba shilingi 50,000 ana shida nayo, na mume hakujibu ile meseji. Mke alipiga sana simu kutwa nzima, mume hakupokea. Akaja kumjibu saa 2 usiku, akamwambia, mke wangu, samahani, nimechelewa kujibu meseji yako hii kwa sababu leo tumepata tatizo kidogo. Mke akaambia, kuna nini? Akaambia, yule boda wako ambaye huwa unamtumiaga leo nilimwambia aniletee kablasha langu ofisini, nilimtuma sehemu. Wakati anarudi akateleza kwenye ngazi ya ofisini kwetu akaanguka akafikia kichwa. Kwa hiyo nikamkimbiza hospitali. Anasema tulipofika hospitali alichelewa kupata fahamu, so nikachukua simu yake kwa ajili ya kujaribu kupiga kwa ndugu zake kwa sababu sikuwa nawafahamu. Anasema nilichukua kidole chake nikatoa lock kwenye simu, nikaona kuna namba anaipiga mara kwa mara, wanapigiana, imeandikwa Mima. So nikaamua niipige ile namba. Wakati naipiga ile namba nikaja kugundua ile namba ni ya kwako mke wangu. So hapo nikalazimika kuingia kwenye chatting zenu za message za WhatsApp, ndipo nilipokuta mnawasiliana na kumbe yule jamaa ni mpenzi wako. Akamwambia kilichoniuma zaidi sio yeye kuwa mpenzi wako, lakini mke wangu yule jamaa umemtumia mpaka picha zenu za utupu, yaani picha zako za utupu mke wangu umemtumia bodaboda wako. Na kilichoniuma zaidi yule jamaa amewatumia, amewafuadia pale bodaboda wenzie pale kijiweni. Kwa hiyo bodaboda wote pale kijiweni kuanzia sasa hivi mke wangu anaujua utupu wako. Mke akasema, mume wangu njoo nyumbani tuzungumze. Akamwambia hapana, siwezi kurudi nyumbani kwa sababu nimekuta kitu ambacho kimeniumiza zaidi. Nimegundua pia huyu bwana wako alikuwa anakuomba umtumie picha zangu za utupu, na kuna picha umenipiga nyingi kwa siri nikiwa bafuni na nikiwa nimelala usiku, na umemtumia, na yeye zile picha pia amezishare kwa mabodaboda wenzie pale kijiweni. Na mbaya zaidi, kijiwe hiki cha bodaboda kipo mbele ya nyumba yetu. Mke wangu, narudi vipi nyumbani na aibu hii? Nataka nikuulize kitu kimoja. Ungelikuwa wewe ndio mkeo amekufanyia hivi, ungefanya nini? Musa amenitext, anaomba ushauri wangu. Tumsaidie mawazo kwenye comment.